Kikipita tunaenda kuchukua bank statement tu inaonyesha. Uongo kweli? Sina namna ya kukukwepa. Uongo kweli? Yaani sina kwamba karatasi zangu zimepotea, sijui nini nini. Naenda navuta. Naonesha mtu aliye uongo kweli? Naombeni mtulie kwa sababu nawaza hata kama mtoto atakuwa alimaliza, nikiipata bima yake nitafanyaje? Nitampa. Uongo kweli? Lakini kama unataka kuchukua hela yako, uje useme tukuandalie hela yako tufanyeje? Tukupe. Kwa sababu nachokiwaza na kiwaza sasa bado nawahamasisha. Ila Januari kwenye fomu wale wanaokuja kujiunga inakuwa ni moja nini ya taratibu kwamba lazima na ufanyeje hela nini ya bima. Na iko hivi, kwa nini bima zilikuwa zinaleta shida? Bima zileta shida kwa sababu hata ina uongozi uliokuwepo. Huu waziri wa afya aliyekuwepo alichanganya sana kwenye bima. Ndio maana baada ya Aga Khan kujitoa pale pale ndio wakafanyaje? Wakampunguza. Sasa tusubiri kitu kimoja. Penye changamoto, ukiona changamoto zimekuwa nyingi kwenye tukio hilo, ujue neema inakaribia. Uongo kweli? Ukiwa na mlima mkubwa, mbele kuna mteremko mkubwa. Kwenye hiki kipindi bima inajulikana acha hasa hii NHIF. Sasa hakuna kitu serikali iko serious nacho kama kuangalia why na chanzo ni nini, kwa sababu kutokana na hili tatizo imeibua mengi. Kumbe wale wa bima walikuwa wanakopeshana hela kwa uongo kweli? Sisi tunachanga, wao wanakopeshana wenyewe kwa wenyewe. Just tusubiri huyu waziri mpya aliyekuja, nachokijua kwenye bima, yaani mimi sio mtu natabiri, lakini nataka kuwaza mwaka mmoja ujao bima itafanyiwa marekebisho makubwa na itakuja kuwa bora zaidi. Kwa sababu wamepata changamoto kubwa sana na imewaharibia mno. Kwa hiyo ile wataidili sana, na mtu atakaye kuwepo pale atakuwa akisimama pale, cha kwanza anachotaka kutatua kwenye bima. Miaka ijayo mteja wa bima atakuwa mfalme, kwa sababu ataizingatia sana, kwa sababu amelalamika sana, maana alilalamika sana, na by the way tunaenda kwenye uchaguzi, lazima wataishughulikia nini sana, au tuweza. Kwa hiyo naombeni muendelee kutulia, ila kama nataka urudishiwe hela yako, tukifungua shule wewe niambie. Tuko sawa? Lakini kama unavumilia, uvumilia, zikitoka tuta. Are we together jamani? Mimi ya kwangu ni hayo. Nawapenda sana watoto, wamefanya vizuri, tuendelee kuwalea vizuri, na washukuruni sana sana sana, muendelee kuonyesha ushirikiano. Kwa hiyo naombeni bora uache, kama unajua watakuja wengi, kwa sababu mkija nyewe wenyewe mambo yatakuwa mazuri. Mimi nitawaandalia chakula sana, yaani ambacho kile unasema pia nitawaandalia nguo nzuri watoto ambazo ni mtoko, yaani ni sare wakiwa pamoja, wakiwa sio pamoja ni mtoko. Sijui tuko sawa? Kwa sababu tunaogopa kutengeneza sare ambazo kila sehemu zinakuwa sare, kwa sababu anamaliza tua. Tua Sadani tulifanikiwa mno, yaani tumefika tu pale, wale watua wakaanza kuomba namba, jamani shule iko wapi, mnafanya vizuri. Walienjoy sana na watoto walienjoy sana. Poleni kwa changamoto zilizotokea, ila watoto walikuwa mikono salama. Simu kutokupatikana, simu zilikata nini? Moto. Uongo kweli? Sio kwamba tulifunga. Yaani usiwaze hata hiyo, simu zilizima nini? Moto. Ya Madam Soi. Kwa nini zilizima? Tulitumia muda mwingi kufanya kurekodi. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo. Mungu awabariki sana. Moyoni mwangu ukisema unajivunia nini? Kwanza namjivunia Mungu wangu. Pili wazazi wangu. Tatu familia yangu. Nne Koreshi Daycare na wazazi wote. Kwa sababu inafika hatua mimi nawaza hata nikifa na walimu wote, hata nikifa mimi naona watu wako. Yaani huwa inafika hatua nasema kunifanya wanatokea wapi? Koreshi Daycare. Tuko sawa? Nyie ni jamii yangu mimi. Tuendelee kushikamana na nyie zile rambirambi mnazotoa, mngekuwa mnaona tunavyozipeleka, yule anavyozipokea, msingeacha kutoa. Inakuwa ni baraka kubwa sana Mungu. Na sisi kama kawaida, kama nilivyosema, tunavyozidi kuwa jamii kubwa, miaka ijayo tutatengeneza vizuri ili tutakuwa ni nzuri sana kwa walimu. God bless you. I love you all. I wish you all the best. Mungu awabariki.
Mbona mchangamki? Tende hizo, tende hizo. Tende hizo, tende hizo.
Haya, nyulula. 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 Tena. Tena. Namna hiyo inapendeza. Tunawaimbia kawimbo kamoja. Jambo gani? Habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Koreshi yetu, hakuna matata. Soma tunasoma, hakuna matata. Imba tunaimba, hakuna matata. Sherehe tutafanya, hakuna matata. Na tumeenda, hakuna matata. Na keki tulikula, hakuna matata. Andaa kwa ajili ya shule ya msingi, tukaamini kwamba kule waenda kukutana na mazingira mengine. Niwaombe tujitahidi sana kuwawaisha watoto mapema, kwa sababu anapofika darasani mwalimu ana wajibu wa kumkagua. Atoe daftari lake kwenye begi, angalie kwenye begi kuna dawa, angalie kuna nini, kama ni dawa ya mtoto aiandike. Na mwalimu ana majukumu mengine ya kuandaa. Inapofika saa 2 kamili, madamu anapaswa kuanza kipindi. Inapotokea saa 2 kamili hajaanza kipindi, mimi lazima aniletee sababu kwamba kwa nini saa 2 kamili haujaanza kipindi. Lakini sababu kubwa ambayo walimu wanajitetea ni kwamba watoto wamechelewa kuingia darasani. Tumeelewana wazazi? Naombeni sana sana, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Bado ni mdogo, unamweka saa 2, saa 2:30 mpaka saa 3. Huyo mtoto kesho na kesho kutwa, toka asubuhi, toka mwanzoni wakati tunaanza kikao nimesema mtoto ni taifa la kesho, kijana ni taifa la leo. Sasa huyo mtoto naye amuandaa kwa ajili ya kesho, unamfikisha shule saa 2:30 mpaka saa 3. Kazini kwake atakuwa anafika saa ngapi? Maana umeshindwa kumkunja ngali ni mbichi. Kadiri siku zinaposogea, na maana wewe yani mwili una automatic, mwili una tabia ya kujiseti. Ukizoea kuamka saa 12, mwili wako ukifika saa 12, haijalishi una kazi hauna kazi, saa 12 mwili wako unakupiga alarm. Ukizoea kuamka saa 2, hivyo hivyo.
Lakini kati ya hayo ilikuwa hasa kwa wazazi wenzangu lakini pia kwa staff ya Koreshi Daycare. Kwa wazazi wenzangu, tumemsikia mwalimu huwa analalamika na jambo hilo ni kila siku tunajirudia, ingawa kwa sasa hivi kidogo tumejaribu kupiga hatua kutoka kwenye ile changamoto ya mwanzo, hasa swala la ulipaji wa ada. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Mfanyabiashara anakuwa anafahamu kuna mzalishaji, kuna msambazaji, kuna muuzaji, kuna mlaji. Hayo yote yanatakiwa uwe na msingi, na msingi ndio unakufanya uweze kila kitu. Na hawa msingi wao ni ada zetu sisi wazazi, ili aweze kulipa kodi hapa, aweze kulipa walimu, na yeye aweze kufanya kazi. Kwa hiyo hili wazazi ni lazima tulichukulie kwa umuhimu sana, kwa sababu hawa wanaofanya kazi ni wanadamu, na tunasema mwanadamu ana mambo matatu. Nafsi ya mwanadamu ina mambo matatu tu, ina kumbukumbu, ina mawazo na ina maamuzi. Nafsi ya mwanadamu siku zote ina mawazo, ina kumbukumbu, ina maamuzi. Usipomlipa pesa yake yule mwalimu, kama nilivyosema, atakuwa anawaza, watoto wangu mimi nimeacha kulea watoto wangu nyumbani, nimekuja kuwalea watoto wa watu hapa, alafu hawanilipe pesa, inakuwaje? Sawa, tayari anatengeneza wazo. Lile wazo akifika nyumbani inamjengea kumbukumbu kwamba nilikuja pale na yule mzazi akanijibu vibaya. Maamuzi atakayokuja ndo kama tunavyosema, hatoweza tena kuwasaidia watoto wetu. Hilo wazazi lazima tuwe na ufahamu wa hilo jambo kwamba hawa ni wanadamu na kila mwanadamu ana nafsi, na nafsi ina mambo hayo matatu, ni lazima tuyachukulie kwa umuhimu sana. Na jambo lingine kwa walimu pia, hili nalo mkumbuke, tunasema usipompa Mungu heshima na utukufu kile ambacho amekupa, huwezi kufika katika malengo yako. Unajitahidi kweli, lakini nyinyi mmepewa taaluma ya kuweza kuishi na watoto wetu. Mimi mwenyewe na yule Samsoni pale akishinda siku moja tu pale nyumbani, ile vurugu mechi zake tu zile, namwambia nenda kwa mama Hamisi huko ukacheze, sijui nenda kwa nani huko, yaani sitaki hata kumuona pale nyumbani. Sawa. Lakini kwamba kwa nini? Kwa sababu sina ile karama ya kumlea kama ambavyo wewe mwalimu unaweza kukusanya watoto 100 ukaja ukawalea. Kwa hiyo tunasema kwamba tunakushukuru kwamba unajitahidi kumtanguliza Mungu, kwa sababu kwamba usipompa Mungu heshima ya kile ambacho amekupa hutofika katika malengo. Lakini kwa sababu unampa heshima, Amini shule utajenga na tutakuja kuleta watoto. Lakini jambo la tatu, sisi wazazi tunasema suala la utaratibu wa kufanya mitihani. Jamani, mtihani kokote kule unapokwenda, hata katika maisha Mungu anatupa mitihani ili uweze kuvuka. Kama yule ambaye unamwamini Mungu, lazima atakupa mtihani ili uweze kuvuka na kuamini kama wewe Mungu unamwamini. Kwa hiyo hata na watoto wetu hapa ni lazima wafanye nini? Mitihani. Sasa kama mzazi hulipi ada, hulipi pesa ya mtihani, hulipi sijui nini hiyo holiday package, unategemea nini?
Holiday package.
Ile holiday package ni ile ambayo inamfanya mtoto wakati wa likizo asidhurure sana, anabaki nyumbani anafanya ile mitihani na anajisomea. Huwezi kuperform vyovyote kama hujisomei. Na ndio maana tunaambiwa Watanzania, ukitaka kumficha kitu wewe mwekee kwenye kitabu tu. Anajua sisi sio wasomaji. Sasa sio jambo zuri. Sisi tutakaa tutaangalia televisheni, tunaangalia hivi, lakini mwambie chukua daftari au chukua gazeti, soma makala. Tunasoma sana, tutasoma Simba na Yanga, tutasoma sijui Wema leo kaonekana wapi, sijui huyu fulani kafanya hivyo, mambo ya udaku mengi. Lakini soma makala ambayo inakutoa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, huwa hatusomi huko. Na ndio tunaambia Watanzania wengi, ukitaka kumficha jambo wewe weka kwenye kitabu. Yaani hata mkeo kwamba wewe una barua ya kama wakati ule tulikuwa tunaandikiana barua, weka kwenye kitabu. Hawezi kuja kupekua hata siku moja. Sawa, kwa sababu sio msomaji, lakini ukiweka kwenye simu ataperuzi tu. Leo hapa nani alimtumia message? Leo Wema leo umefanya nini? Sijui Kanumba kaiba nini huko. Vitu ambavyo havina maana. Sasa mitihani ni lazima watoto waifanye. Wazazi tulipe mitihani, na tunapowapeleka shule zingine tena tunaweza kusema hapa tuna bahati kidogo kwamba anaweza kutuvumilia. Wengine unapoenda kumpeleka mtoto anapata ile nafasi na unapewa na akaunti namba hii hapa. Hutaki, kuna mtu mwingine anaitafuta ile nafasi. Yaani mwanao anaingia shule na akaunti namba hii hapa, lipa ada kwanza, alafu mambo mengine ndio yafuate. Ndio utafuata kununua uniform na vitu vingine na vitu vingine. Lakini hapa tunapata ile nafasi, mweke mtoto amevaa nguo za nyumbani, leo tutakuvumilia, leo tutafanya hivi, leo tutafanya hivi. Haya, sasa hata ule mtihani ambao ndio unatufanya kipimo cha mtoto wetu. Mtihani ni kipimo. Asipofanya mtihani ni kwamba haitamsaidia. Utajuaje maendeleo ya mtoto wako kama hafanyi mtihani? Na wengi tunawapima kwenye mitihani, na ndio maana tunasema watoto tukiwachukua hapa tutawapeleka majani ya chai, tutawapeleka wapi, tutawapeleka wapi. Wanapewa nini? Mitihani ya kufanya ili ya kuweza kumvusha kuingia darasa la kwanza. Sasa asipofanya hapa tunafanyaje? Na hili jambo tulilizungumza sisi wazazi wenyewe, nakumbuka ilikuwa kama sio 2022, itakuwa ya 22 tulianza, lakini 23 tukalisisitiza. Tulisema tulitengeneza kama ile big result now, sawa, BRN fulani, na ile kwamba kuna shule fulani tulijaribu kufanya hivyo wakati watoto wetu wanasoma huko. Serikali ilikuja na tena ni wazo la mzazi, akasema hebu tuweke BRN, big result now, yani matokeo makubwa sasa, na yale ambayo yalitusaidia. Lakini tukaleta na lile wazo hapa ambalo pia ndio limetusaidia watoto wetu wanafanya vyema kwenye hizo shule ambazo tunafanya nini, tunawapeleka. Kila mtu anakuambia bwana, mtoto akitoka college ukimpeleka shule yoyote unakuwa na amani naye kwamba anafanya kitu ambacho kinawezekana. Lakini hiyo yote inatokana na nini? Kwa sababu wazazi tulitoa maoni, walimu wameyachukua, tuseme uongozi wa shule wameuchukua, wamefanya kile ambacho wazazi tumewahitaji wao wafanye, na matokeo tunayapata kwa watoto wetu sisi. Yaani yule pale wazazi wao wale waliwalea, lakini leo wako Dar es Salaam wanatufundisha watoto wetu sisi. Sawa, faida tunapata nani? Sisi. Sawa, faida tunapata sisi, watoto wetu hawapati wao kwao, hata huko kwao sijui Sengerema, sijui anatoka Mwanza huko, hawafaidiki nao, lakini ndio ambao waliwasomesha. Leo wamekuja kwetu sisi, ingawa tunawapa pesa, ndio hivyo tunawapa pesa ili mtoto wetu afanye nini? Apate kuelimika. Kwa hiyo wazazi wenzangu, niwaombeni katika hili. Swala la mitihani ni la muhimu sana, na ndio maana hata shule za msingi sasa hivi darasa la 4, darasa la 7, ili uweze kupita huko kote lazima utapimwa na ule mtihani kwamba je, ulifanya kile ambacho kinahitajika darasani. Kwa hiyo wazazi jamani, swala la ada, swala la mitihani sio ombi. Najua umesimama kwamba muda, lakini naomba swala la mitihani sio ombi. Yaani lisiwe ombi, iwe ni lazima mtoto afanye mitihani. Asante. Jambo la mwisho lilikuwa swala la sherehe. Ni kweli sherehe tunafanya, lakini pia na sisi tujaribu kuzingatia muda kuanzia kwenu na sisi wazazi.
Kama leo kikao kimeanza vizuri, umesema saa 2, lakini by saa 2:15 tumeanza. Haijalishi tuko watu watatu, watu wanne. Watu wametukuta tunafanya kikao na saizi tunajiandaa kuondoka. Sawa. Kwa hiyo hata sherehe hali kadhalika, yupo ambaye anajiandaa kwenda saluni anafanya nini, wewe anza sherehe huko. Cha msingi akuletee mtoto tu pale tumuone, mambo mengine yaendelee, mzazi akafanya mambo yake. Kwa hiyo ili tuweze kumaintain hayo yote ni lazima tuangalie na muda, tusichekeane kwenye suala la muda. Asanteni jamani. Kwa hiyo nawashukuru wazazi kwa kunisikiliza.
Mwingine.
Januari mpaka sasa mwezi huu wa 9 mmewaleta watoto kipindi cha mvua, cha jua, wanaumwa, wengine mnawaleta. Tunawashukuruni sana kwa moyo huo. Nitaenda kuwasomea matokeo ya madarasa yote yaliyoko hapa. Kwanza kabisa nitaanza na darasa la baby class. Darasa la baby class nitaanza kusoma grade zinaanzia ngapi. Grade A inaanzia kuanzia 91 mpaka 100. B inaanzia kuanzia 81 mpaka 90.